Yes, leo hatimaye Diamond Platnumz ameweza kuacha mashabiki wengi sana, wakiwaacha watu wengi sana midomo wazi kwa kuwashangaza sana, maanake amefanya kitu ambacho kiukweli watu wengi ni hawakukitegemea. Watu wengi walikuwa wanajua kwamba jamaa labda mtu fulani wa kukaza sana nini, lakini kilichoshangaza, unajua amefanya nini? Ameweza kuipost, yani ameipromote album ya Harmonize. Kama tunavyofahamu kwamba Harmonize alikuwepo ni kijana wake kutokea WCB, alianza kumlea yeye, na mpaka ukiangalia kuna baadhi pia ya comment za watu wameandika kweli kweli uchungu wa mwana unauma, manake akiangalia mchizi of course yeye ndo alomsupport kuanzia from the bottom chini mpaka pale ambapo amefika mpaka sasa hivi. Japokuwa kwa upande mwingine kuna baadhi ya watu hawaamini kwamba labda washikaji labda inakuwaje hivi. So kuna baadhi ya watu walikuwa wanaongea sana, wengine wanaona upande wa pili walikuwa wanaongea sana wakihisi kwamba labda Diamond hawezi kumsupport kwa namna yoyote ile Harmonize. Na hii yote ilikuja tu baada ya, kama utakumbuka kwamba Harmonize wakati anaondoka WCB alitakiwa apigwe faini fulani hivi, alitakiwa alipie kama shilingi milioni 500, na ambazo tumeona aliweza kupambana na mwisho wa siku akaweza kuzilipa. Ile milioni 500 aliweza kuilipa tu ni kwa ajili ya kuweza kupata uhuru wa kuweza kuperform baadhi ya nyimbo au ni nyimbo zake zote ambazo alishawahi kuzifanya alipokuwepo yupo WCB. Kwa hiyo watu wengi sana kitendo kile waliweza kumchukulia kwamba Diamond ni mtu fulani ambaye ana roho kubwa sana, wakiamini kwamba Diamond anamkazia dogo, anataka apotee. Kwa hiyo hicho kitu watu wengi sana kiliwauma, lakini cha kushangaza ni kwamba leo hii ameweza kutoa bonge la support, yani ameposti album ya Harmonize akijaribu pia kuwakumbusha watu kwamba wajaribu kuidownload pamoja na kuistream au kuipitia katika mitandao ya kijamii au mitandao mbalimbali au platform za muziki mbalimbali duniani ambazo zinahusika na masuala ya kuuza muziki mtandaoni, maana huko kote kijana ameweza kuiweka. Ni tarehe 14 ndipo Harmonize alipoweza kuizindua albamu yake ya Afro East. Tumeona kwamba ndani ya hiyo album ni albamu of course kali sana, iliweza kuwa reviewed na tumeweza kusikia baadhi ya ngoma mbalimbali. Chengine tu kilichowavutia watu pia katika uzinduzi wa albamu hiyo ni kutokana na baadhi ya viongozi wakubwa sana waliowahi kushika madaraka makubwa. Namzungumzia mfano Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alishawahi kuwa rais wa awamu ya 4 ya Tanzania, naye alikuwa ni mmoja ya watu waliohudhuria. Na chengine zaidi alichokuambia Harmonize ni kwamba alichovutiwa kutoka kwa mzee huyo ni kwamba anakuambia mzee aliweza kukaa mpaka takriban mida ya saa 9 kasoro usiku akiwepo jukwani anashuhudia kijana anavyokuwepo anapiga zile ngoma. Kwa hiyo alionyesha ni love ya kutosha sana, maana mara nyingi sana wasanii wengi wamezoea wanapokuwepo wanatokea labda waheshimiwa au viongozi wakubwa wa ngazi za juu za kiserikali, hususan wanapokuwepo wamehudhuria kwenye matamasha yao, huwa mara nyingi sana ikifika tu saa 6 saa ngapi, muda mchache tu unakuta mtu anakaja anakaa, akija amekaa masaa mawili anaondoka. Lakini Mzee Kikwete alionyesha love ya kutosha sana, jamaa kutegemea kwamba Mzee Kikwete angeweza kukaa pale mpaka mida ile ya karibia saa 9 za usiku ndo akaweza kuondoka. Hizo pia ni moja ya kitu ambacho kiliweza kutokea, pia kiliweza kuwavutia watu wengi. Tuliona pia kulikuwa na wasanii mbalimbali ambao walijitokeza kuweza kumsupport Harmonize wakati wa uzinduzi album yake. Of course ni bonge moja la album, limeshiba, lina nyimbo kali kabisa, ameshirikisha wasanii tofauti tofauti. Tumeona mule ndani moja msanii ambaye pia ameshiriki katika kutengeneza albamu hiyo, yuko kijana kutokea nchini Nigeria ambaye tumeona na yeye ngoma zake zimekuwa zikisifika sana ulimwenguni, mpaka kina Barack Obama amekuwepo akimsifia. Si mwingine huyu, namzungumzia yule yule mtu ambaye alisemekana kwamba Diamond Platnumz katika ngoma yake ya Gere amemuiga, namzungumzia Burna Boy. Naye Burna Boy pia ni mmoja ya watu walioshiriki kutengeneza album hiyo. Vile vile mule ndani pia yupo kuna kundi kubwa sana la muziki ambao nao lishawahi kupiga collab moja ya ukweli sana na Diamond Platnumz. Hawa sio wengine, ni vijana kutokea upande wa Caribbean, nazungumzia kutokea mitaa ya Jamaica, wanazungumzia Morgan Heritage. Ni mojawapo ya kundi kubwa sana la muziki ambalo linafanya vizuri na lenyewe liliweza kushiriki katika kutengeneza albamu hiyo. Namaanisha kwamba Harmonize ameweza pia kuwashirikisha katika albamu yake ya Afro East. Kiufupi ni kwamba itakuwa ni bonge moja ya album, tunaweza tukasema pia inaweza ikawa album ya mwaka, japokuwa hatujajua hapa katikati labda nani mwingine atakuja kuzindua album kali kama ile pale. So ninachokutaka ni kwamba usisahau tu kubonyeza hiyo alama nyekundu ya kengele uweze kusubscribe at Jamjicho Online TV. So ninachokwambia ni kwamba stay with us.